Ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, ni kukaribishe kwenye uchambuzi wa habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Kubwa zaidi ni ile fainali kubwa ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, ambapo hii siku ya leo majira ya saa 2:15 za usiku Mlandege atakuwa akipambana vilivyo na Singida Big Stars pale kwenye uwanja wa Amani kule visiwani Zanzibar. Lakini mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba nchini Dubai yanazidi kunoga. Tunaambiwa ya kwamba Kibu Dennis amkosha kocha mpya, na hivyo basi kuna jambo lolote linaweza kufanyika kati ya Kibu na kocha wake mpya. Nikukaribishe sana kwenye uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi ili uweze kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Basi hakikisha unabonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa hizi za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja gazeti la Mwana Sports na kwenda kulikamata, na habari yake kubwa zaidi inakwambia ya kwamba Yanga ya nasa beki Chan, Diarra achora ramani nzima, lakini Musonda mambo freshi, lakini Simba yafuata wawili Uarabuni, kikosi cha fumuliwa chote, lakini pia makocha Zenji waichangia Singida fainali Mapinduzi Cup. Hii siku leo kuna mchezo mzito wa Kombe la Mapinduzi ikiwa ni fainali majira ya saa 2:15 za usiku, ambapo Singida Big Stars atakwenda kucheza dhidi ya Mlandege kutokea pale pale visiwani Zanzibar. Lakini ligi kuu ni siku ya tarehe 16 ambapo wananchi Yanga watakuwa wenyeji wa Ihefu majira ya saa 12:30 za jioni. Hili ni gazeti Mwana Sports. Gazeti wa Machinga nakwambia Yanga yaingia rasmi kambini Avic Town, lakini Simba yapiga chini mastaa watano kikosini, Kibu ang'ara kwa kocha mpya Robertinho. Ubora wa Francis Kazadi waleta hofu kwa vigogo NBC. Huyu ni mchezaji Francis Kazadi ambaye amewatumikia Singida Big Stars kwenye michuano hii ya Mapinduzi Cup na ameweza kung'ara kweli kweli, huku akiwa mpaka hivi sasa ana magoli 5 kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi ya visiwani Zanzibar. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe nasema Kibu amkosha kocha mpya, apewa zawadi baada ya kuchaguliwa mchezaji bora wa siku. Yanga yaivutia kasi Ihefu ligi kuu, lakini Simba yaingia anga za TP Mazembe kwenye usajili, ikiwa dirisha dogo la usajili linaelekea kufungwa. Je, ni nani atakwenda kufanya usajili mkubwa wa maana kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ama wananchi Yanga? Gazeti la Uhuru, Mlandege na Singida Big Stars fainali ya kibabe leo. Kibu Dennis amkuna kocha Robertinho, lakini Yanga yashusha vifaa hatari kwelikweli msimu huu. Hili ni gazeti Uhuru. Gazeti la Nipashe linasema kambi ya Simba Dubai imenoga, Mo Dewji asisitiza haondoki Msimbazi, Talib aenda kuongeza mzuka wa mazoezi. Lakini gazeti ya Majira kuna habari kubwa nasema Kibu Dennis aonesha kiwango kikubwa Dubai, amkosha kocha mpya Simba Sports Club, amtunuku zawadi kubwa. Lakini Mlandege na Singida Big Stars bonge la fainali hisiko leo majira ya saa 2:15 za usiku kutakuwa kuna fainali ya Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar kati ya Singida Big Stars dhidi ya Mlandege majira ya saa 2:15 za usiku hii siku ya leo. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa wa uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti hii siku ya leo. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema.